Tafuta hela, wanawake wanakuja wenyewe. Wanakuja wapi? Kufanya nini? Mbona mwanzo walikuwa hawaji? Waje kwangu kutafuta nini? Msiwe mnasema tafuta hela wanawake wanakuja wenyewe. Semeni hivi, tafuta hela, makahaba na malaya watajileta wenyewe. Sio kila mwanamke ni mlafi wa hela. Mwanamke ambaye anathamini utu wake, mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa, mwanamke ambaye anathamini mwili wake hawezi kufata pesa. Anaangalia mwanaume mwenye akili, mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Tafuta hela, wanawake wanakuja wenyewe. Kwa nani? Kufanya nini? Hebu jaribu kuja kwangu uone. Hizi hapa njoo. Uone nitakavyoku wewe. Nitakufukuza kama mbwa. Sijui hapo ndo unanifuata eti jamani, nitakupiga kisu. Unajua hela nimetoa wapi mimi? Eti tafuta hela wanawake watakuja wenyewe. Yaani wewe una magonjwa yako huko na malaana yako uje eti sijui unitege, sijui ufanye nini, nitakupiga bisu. Ujinga sitaki kabisa mimi. Yaani mimi mwanamke ambaye hathamini utu wake, nimuone mbele yangu, naweza nikamfanya lolote baya, ni bora atoke tu. Kwanza siwezi kupita hayo maeneo ambayo wanawake hawathamini utu wao. Siwezi kupita. Nitajisikia vibaya. Halafu mwanamke ambaye atanifuata nitakachomfanyia hata amini. Ujinga sitakagi mimi kwenye mambo ya kuhusu kugusana kwenye miili. Uje uone. Tafuta hela, wanawake atakuja wenyewe. Mtaenda kwa wanaume ambao hawajielewi. Sisi ambao tunajielewa hamwezi kuja na mtuambii chochote. Shamba nyie. Malaya tu kutulia ha? Ushatumika na wanaume huko wengi, halafu uje nitatamani nini kwako? Bikira hata wenyewe huna. Uzuri wenyewe umejipodoa, umemkufuru Mungu ndio ukawa mzuri. Shepu za kuongeza. Umetumika mpaka umechoka. Imefika stage mpaka mwanamke unakuwa huogopi wanaume. Ukiona mwanamke huogopi wanaume, yani mwanaume yoyote wewe huogopi kumvulia nguo yako ya ndani. Wewe sio mwanamke, wewe ni shetani. Wewe ni kahaba. Yaani wewe ukiona umefika stage mwanamke ya kwamba mwanaume yoyote ambaye yuko tu na pesa unalala naye yoyote. Huogopi, yani imefika mahali huogopi mwanaume yoyote, rika ya aina yoyote huogopi. Unajali pesa kuliko utu wako. Wewe ni kahaba, unatumiwa na shetani. Ila hujielewi, unahitaji msaada wa Mungu ndani yako. Mtubu, kwa maana Biblia inasema watu wengine hawataamini, makahaba ndio watakuwa wa kwanza kuingia mbinguni kuliko wenyewe. Kwa hiyo mtubu, nafasi bado ipo, Yesu anawapenda. Unakuwa unathamini pesa kuliko utu wako. Haya ni makaratasi tunayaacha haya. Yaani haya yote ni batili. Hayana maana yoyote. Thamini utu wako. Pesa si chochote. Toka umeanza kuuza mwili wako unachukua hizi pesa. Umewahi kulizika? Tafuta za kwako mwenyewe, acha ujinga.